Wanaparokia ya Mtakatifu Yohane Mtume Nyampande Jumamosi ya leo mtazamaji, wapo katika safari, wamevuka kivuko cha Busisi na kuelekea eneo la Mwanza, eneo la Magu, katika eneo la Kalemela, ambapo magari yote haya ni ya wanaparokia kusindikiza mwili wa marehemu aliyekuwa Mkristo mwenzao, Mkristo mwenzetu wa parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume Nyampande. Na hapa basi tunaye mkuu wa msafara ataweza kutueleza kwamba safari yetu itatufikisha wapi na hiyo shughuli itafanyika kwa masaa mangapi na tutaweza kurudi saa ngapi. Karibu umsalimie mtazamaji.
Asante. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Naitwa Elias Masumbuko Katani, ni kaka wa marehemu. Msafara huu tunaelekea nyumbani kwao na mume wake Cecilia, ambapo tunaenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Na hapa tulipo ni kama kilomita 6 kufika nyumbani kwao, na tunatarajia kuanzia saa 5 tutaanza ibada ya mazishi mpaka saa 8, na baada ya hapo tutapata chakula. Kuchelewa sana, tumepanga angalau inapofika saa 10 basi watu waanze kurejea Nyampande kwa ajili ya kuendelea na taratibu za msiba. Kwa namna ya pekee tunawashukuru sana wanajimbo la Geita, kwa namna ya pekee kwa kuanza na Baba Askofu ambaye alianza jana kwa kuendesha misa na mapadri zaidi ya 14 ambao tulikuwa nao pale. Kwa kweli sisi kama familia tumejisikia faraja na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa hilo. Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo wametupa moyo na faraja mbalimbali, hasa kwa kutupa maneno ya kututia nguvu na kuendelea kumwombea ndugu yetu ambaye Bwana amemuita. Tunaendelea kutoa shukrani za dhati kwa paroko ambaye ametoa ushirikiano toka taarifa hizi zilipotokea. Hapa pia bado tuko naye, tunaambatana naye kwenda kumpumzisha mwenzetu. Kwa kweli hatuna neno zaidi ya kusema, lakini tunasema asante, na yote tunampa Mungu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi yale yote ambayo yamefanyika ni kwa mapenzi yake Mungu, na tunamwachia yeye kwa sababu yeye ndio aliye mwamba na mwokozi wetu. Kwa namna ya pekee pia sisi kama wana Nyarubere tunashukuru pia paroko wetu wa Nyarubere yuko hapa, mzaliwa au marehemu ni mzaliwa wa parokia ya Nyarubere ambako pia mimi natoka. Kwa hiyo tunapata faraja pia kwa kuunganisha hizi parokia mbili kwa kadiri ambavyo wamejitoa kwa ajili yetu sisi familia. Mbe huu naitwa Elias Masumbuko Katani, ndo mratibu wa msafara huu ambaye ni kaka wa marehemu.
Ndugu mtazamaji, kama alivyoeleza kaka wa marehemu, tupo katika msafara ambao tunakwenda sasa Kalemela, ambapo hapa tumebakiza kilomita 5. Ni msafara wa wanaparokia wote Mtakatifu Yohane Mtume Nyampande na jumuiya zote na mitaa yote. Na hapa hili ndilo gari ambalo limetutangulia, gari la serikali namba SU 42054. Safari yetu imekuwa nzuri ya utulivu, hali ya hewa ni nzuri, jua la kutosha kabisa. Sasa hivi ni mida ya saa 4 kuelekea saa 5. Basi wote hawa waamini kwa kweli wa parokia Nyampande wamehamasika katika msafara huu kumkumbuka aliyekuwa Mkristo mwenzao wa WATA, kiongozi wa parokia, katibu wa parokia ya Nyampande. Na hivi basi wameonyesha moyo kabisa wa uzalendo wa kuweza kumsindikiza, na hili limeleta faraja sana, na pengine imewachia ujumbe kwa baadhi ya waamini kwamba kushiriki kwa dhati katika kazi za kanisa, kuwa na ule umoja wa kushirikiana na waamini wenzako ni kitu ambacho baadaye malipo ni hapa hapa duniani. Na baadaye nitakupitisha kwa mume wa marehemu uweze kusikia neno lake fupi anapokuwa anaeleza. Haya matangazo yanakujia kupitia chaneli yetu ya idara ya mawasiliano ya Jimbo Katoliki la Geita. Endelea kufuatilia matangazo mengine yanayopatikana katika chaneli yetu. Usikose ku like, kusubscribe na ku download. Asante sana.
Mimi ni Father Silas Haki, ni kutoka parokia ya Nyarubere. Nimesindikiza msafara kuelekea Kalemela kwa mume wa marehemu. Asante sana.
Edward Mlingwa ndo mume wa marehemu Cecilia. Hapa tulipo tuko kama kilomita 6-8 hivi karibia eneo la nyumbani, Ambako tuna shamba la wafu, mahali ambapo tutamzika mpendwa wetu. Wote ambao tumeshiriki katika msafara huu tunawakaribisheni sana nyumbani kwenye eneo letu. Asante, karibuni.
Basi hapa mtazamaji wetu, tunafika sasa katika eneo la Kalemela ambapo ndipo nyumbani kwa alipozaliwa mzee Edward Mlingwa, na hapa tunaona wana kigango wakiwa wamekwisha andaliwa na waamini na wananzengo wamekwisha andaliwa tayari kwa kufanya mapokezi ambayo ndipo kwanza wanapokea msiba kwa mara ya kwanza. Na hivyo basi hapa ndipo yatakapofanyika haya mazishi ya mama yetu Cecilia Mlingwa ambaye wengi waliweza kumfahamu. Basi ndivyo tukio letu linavyokwenda. Endelea kufuatilia matangazo yote yanaletwa katika channel yetu ya idara ya mawasiliano ya Jimbo Katoliki la Geita.
Leo ni harusi yake ya mwisho katika maisha. Umetimiza maisha yako hapa duniani, karibu sana. Ndugu wageni wote tunawakaribisha, karibuni sana hapa Mahega.
Fanyia harusi yako ya mwisho baada ya kutimiza uliyoyaweza kuyatimiza hapa duniani. Umetimiza umri wa miaka 57. Leo tunakupokea
Sawa, kwenye mlango ndani, nataka niweke begi.
hapa Mahega ukiwa umelala mauti. Karibu sana kwenu, tunakufanyia harusi ya mwisho ya maisha yako hapa duniani.
Wai kidogo. Yaani tangulie mbele kidogo.
Karibu sana Mahega, harusi yako pekee. Mwenyezi Mungu ameamua kukuchukua. Tulikupenda sana, lakini Mwenyezi Mungu amekupenda.